Kukataa hii finance bill isipite. Wabunge walifanya nini kwa bunge? Mwananchi ako hapa chini anatetea maslahi ya wananchi, lakini wabunge wamesaliti wananchi kwa bunge. Wabunge pale ni kununuliwa, ananunuliwa. Ruto anakopa pesa badala afanye maendeleo, anaenda anapewa wabunge. Wabunge wakinunuliwa hivyo wanauza wananchi. Last year tulikuwa hapa na sasa tumerudi papo hapo. Hiyo wakati hatuna maandamano. Hiyo wakati watu wanafaa tutetee, hawatutetei. Wabunge sasa wako pale tayari wanangoja Ruto aende mali anaenda kukopa pesa waletee walipwe, ati wapitishe hii finance bill. Sisi kama wananchi inafaa tusimame pamoja. Kama bunge inataka kutusaliti, sisi kama wananchi tujitetee. Juu ni sisi tunaumia. Bei ya kila kitu ikipanda, sukari ipande, hadi chumvi ipande. Makampuni kubwa kubwa sasa hizi zinapigwa tax, zinataka kuhama Kenya. Watu wanatoa wapi kazi? Kazi inaenda ikipotea. Last year tulikuwa na hii shida ya finance bill, vitu zilipanda. Saa hii bado anaendelea kupandisha. Marashi imepanda, bei ya chakula imepanda. Hii Kenya kila kitu imepanda, hadi condom inapanda. Kwa nini? Wanataka mzaane wengi, muteseke wengi. Wanataka wale wenye walikuwa na kaza watoto wa bahati mbaya wasizaliwe kama albino mwingine amekuwa hapa, wakuja wazaliwe, na wanataka watukue wengi, tuteseke wengi. Ile kitu inafurahisha hii serikali. Serikali inaona mwananchi akiteseka ndo furaha yao. Si wanaona kuna vita Haiti, wanaamua acha tupeleke huko polisi waumie huko. Wanajua tu polisi wa Kenya hawana equipment. Kama tunashindwa kuhandle bandits, wanapeleka hadi polisi Haiti tuumie. Serikali ya Kenya haijali Mkenya. Na Ruto sasa hivi anatembea akienda huku na huku, anaanza kusema ati watu waanze kuheshimu Gachagua. Swali ni yeye mwenyewe anaheshimu Gachagua? Ye mwenyewe sasa Gachagua anapigwa vita na watu, na wabunge wake, anaheshimu Gachagua? Gachagua sasa ameachwa peke yake. Na nataka kuambia Wakenya, ukiona ameachwa peke yake hivyo mwache huko. Gachagua alitoka akienda tuko mlima kuomba, anarudi anaambia watu ametoka kuomba. Watu wanafikiria ametoka kuomba Mungu Baba, kumbe alikuwa anaomba baba.
One minute.
Akaanza maneno ya baba ati one man one shilling one vote. Kitu moja kama Kenya tunafaa kupinga hiyo one man one shilling one vote. Mbunge mgani, mwanasiasa mgani ambaye pata kiti na kura moja ati one man one vote? Kura moja one vote itakupatia kiti gani? One man, hii Kenya ni ya one man. Nchi gani iko na one man? Sisi hii Kenya ni ya Wakenya. Mtu anakuja na kuletea one man, ni kama anaishi peke yake, na alikuwa anasema ati ako kwa kampuni.
Sawa.
Hii kampuni ni kampuni gani?
Time, time.
Anaanza kusema one man. Wabunge, mtu kama Gachagua na watu wa mlima wote tunataka kuwarudisha wale watakuwa.
Time bwana.
Ruto vile anaharibu manyumba, endelea kuharibu, panda hiyo mlima. Mlima inafaa ifanane na Samburu, ile mlima inafaa ifanane na Laikipia. Tulimwaga pombe huko Mogoka, saa hii haikuliwi Mombasa. Mogoka wapande vile watapanda, lakini wakulie huko kwao Central. Mahali pengine kama Mombasa, Nyanza, Northeastern, Rift Valley hatutakula. Biashara zao zenye walikuwa wanaringa hapa ati hao ndo wanajua biashara. Iko wapi biashara?
Order, order. Mr. Speaker amenipea nafasi nikurekebishe kidogo.
Rekebisha kidogo.
Maana ya one man, one shillings, one vote ni kumaanisha unatoka kaunti gani?
Mimi natoka Kisumu.
Huyu hata ni wa Uganda.
Kisumu.
Huyu ni wa Uganda.
Kama unatoka Kisumu na uko na watu, hiyo kaunti iko na watu milioni 10 ama milioni 50, pesa zikuje kulingana na venye watu wako
10, 50.
Idadi ya watu.
hapo, idadi ya watu.
Yes.
Kama ni milioni 50, milioni 50 ndio ikuje
Kuja hiyo ya milioni
Ndio kwa maana napinga.
hapo, ndio mahali iko.
Ndio kwa maana napinga.
Bana mjukuu.
Ukienda Central upeleke hiyo pesa mingi, tuseme unajenga barabara.
30 seconds.
Hiyo barabara itaenda wapi? Itaenda wapi? Ati watu wamejaa Kiambu, utajenga barabara kwa space gani? Mahali kama Turkana kuna space ya maendeleo, makampuni ziko na space huko zinaweza jengwa, nyumba za watu kuishi ziko huko. Hao wanataka ati wapeleke pesa mingi Central ati juu wako wengi. Hiyo pesa mingi itafanya nini?
Asante.
Na hizo shamba ziko huko zimegawiwa ndogo ndogo, utainvest wapi?
Time, time. Ndio walipiga kura mingi.
One man one shilling one vote napinga.